Basi somo letu linasema kuishi kwa imani. Kuishi kwa nini? Kwa imani. Kuishi kwa imani. Utangulizi wake ni kwamba ukitaka kuwa karibu na Mungu na kuhudumiwa naye, basi uwe na imani. Ukitaka kuwa karibu na Mungu na kuhudumiwa naye, basi uwe na imani. Ukitaka kuwa karibu na Mungu na kuhudumiwa naye, basi uwe na imani. Ukitaka kuwa karibu na Mungu na kuhudumiwa naye, basi uwe na imani. Habakuki sura ya pili, Habakuki sura ya pili na mstari wa 4. Habakuki sura ya pili na mstari wa 4, Biblia inasema, tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Sema amina. Wazo kuu tunalolipata hapa ni kwamba lazima utambue kama kanisa kuwa ni wenye haki ambao mwishowe wataibuka washindi. Ni wenye haki ambao mwishowe wataibuka washindi. Nini maana yake? Ujumbe huu unakuja kwetu kama kanisa. Ili uwe na sifa za kuishi kwa imani, unatakiwa uwe mwenye haki. Uwe mwenye nini? Mwenye haki. Sasa ndio maana unaona ujumbe huu ni mahususi ambao alipewa mtumishi wa Bwana, nabii wa Bwana Habakuki, na ilikuwa ni juu ya taifa la Yuda au upande wa kusini, baada ya mgawanyiko wa makabila 10 kuwa kaskazini na makabila mawili kuwa kusini. Sasa ni maarufu inaitwa kama nchi ya Yuda, ambayo ilikuwa na kabila la Yuda pamoja na kabila la Benjamin. Haleluya. Haleluya kanisa. Walikuwa kule, lakini ambao tayari walikuwa wametofautiana na Mungu, wameishi vile ambavyo Mungu hataki waishi, walikengeuka na kuwa waovu mbele za Bwana. Hawakutenda yanayompendeza Bwana. Walikuwa ni watenda maovu, lakini waligeukia kuwa waabudu sanamu. Kwa Mungu akakataa, akaiona mioyo yao namna ambavyo imekuwa sio minyoofu mbele zake, inafanya visivyo na yasiyompendeza Bwana. Ndipo Bwana anazungumza, yakiwa ni majadiliano baina ya Mungu pamoja na nabii wake. Maneno haya sasa, kwa nini yanakuja kwetu? Kama ambavyo wenzetu waliambiwa kwamba mwenye haki ataishi kwa imani yake, vivyo hivyo kwetu kama kanisa, Bwana anataka kanisa ambalo liwe ni lenye haki. Maana yake tunapozungumza kanisa, maana yake ni mwili wa Kristo. Maana yake hakikisha kwamba unaishi kwa imani yako ambayo umeipata kwa Kristo, na umesimama kwayo, na utatembea kwayo, na utailinda kwayo. Amina, amina. Amina, wateule wa Bwana. Sikiliza sasa, lazima ufahamu kama wazo letu kuu katika somo linataka kwamba wenye haki ndio watakaoishi maisha ya ushindi mwishoni. Maana yake kama kanisa, Mungu anakutaka uwe mwenye haki. Mwenye haki ni nani? Maana yake mwenye haki ni yule anayetimiza mapenzi ya Mungu. Mwenye haki ni yule ambaye ametofautiana na kiburi na kukinzana na yote ambayo yako kinyume na Bwana. Maana yake ameamua kutekeleza yale yapendezayo moyo wa Bwana.
Haleluya! Huyo ndiyo mwenye haki ambaye Mungu anamtaka sasa, na ndiyo huyo ambaye sasa ataishi kwa imani. Sema amina. Maanake imani ni sawa, tutasema hata kama kuna milima, hata kama kuna nini, wewe usiogope, lakini nini kitakachokupa ujasiri? Sema amina. Nguvu utazipata wapi? Kwa sababu huwezi tu kasema shetani umeshindwa, nguvu za giza umeshindwa, dhambi umeshindwa, lakini hauna maisha ya kuwa mwenye haki ndani yako. Halo? Sasa sura hiyo lazima ijengeke ndani yako, uwe ni mwenye kumpendeza Bwana, uwe ni mwenye kuishi vile Mungu anavyotaka, ambavyo inatakiwa uishi na kuenenda sawasawa. Hapo ndipo Bwana anazungumza ya kwamba sasa mwenye haki wangu ndiye atakayeishi kwa imani. Kwa hiyo hata unapowekeza na automatically, maana yake moja kwa moja ni kwamba unapokuwa mwenye haki, maana yake Bwana anaachilia nguvu na uwezo, anaachilia mamlaka, anaachilia uwezo ndani yako. Haleluya! Anaachilia mamlaka ndani yako, anaachilia utukufu ndani yako, anaachilia uweza uliotukuka, ili kwamba hata kama kuna mambo yanakuja kinyume, yanataka yafanye visivyo, ya kuendeshe kinyume, yanakuta tayari ni mwenye haki. Sema amina. Kwa hiyo hata unapojenga msingi kwamba sitotetereka, sitoyumbishwa, sitotikiswa, ninasimama kwa imani ya Kristo. Ndio maana lazima utambue kama mwana wa Mungu aliye hai, lazima maisha yako, tembea yako, ishi yako, huduma yako, chochote ulicho nacho, uwe ni mwenye imani kwa jina la Bwana. Uwe ni mwenye nini? Mwenye imani. Mathayo Mtakatifu 6:30 mpaka 33. Mathayo Mtakatifu 6 ile 30 hata 33.
Biblia inasema Mathayo 6 mstari wa 30.
Ndiyo.
Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majina ya kondeni
Majani ya kondeni.
Narudia, basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hazitazidi sana kuwavika hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba?
Hatazidi sana.
Msisumbukie basi, narudia, msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anayajua kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu anahusianisha maisha ya viumbe, maisha ya mimea na maisha ya mwanadamu ambaye amemkiri na ni mchaji wa Mungu. Ndio maana anazungumza kwa habari ya ndege wa angani, namna ambavyo hawalimi, hawapandi wala hawavuni, lakini Bwana huwalisha. Lakini yako majani ya kondeni ambayo hayo hayasokoti, hayafanyi nini, lakini Bwana huyasokotesha na huyaotesha vizuri, huyapa uzuri na kila namna ya nakshi, na inafika sehemu yanapendeza, lakini ambayo karibuni, Biblia inasema karibuni, manake kwa muda mfupi hunyauka na wakati mwingine kukatwa na kutupwa motoni. Lakini hayo yote yana uzuri, mpaka Biblia inasema Yesu akaendelea kusogea, akarejea mpaka kwa Suleiman, kwamba pamoja na zote hizo, hata fahari aliyokuwa nayo Suleiman, lakini hakufanana na uzuri kama wa maua unaopendwa. Lakini maua haya kuhangaika. Sema amina. Sema amina kwa jina la Bwana. Nani aliyehangaikia? Ni Bwana mwenyewe. Sema amina. Sasa je, hatazidi sana kwenu ninyi? Sasa anazungumza kama warning ama onyo kwamba enyi wenye imani haba. Maana yake Yesu ametambua ya kwamba kanisa linatetereka, linapata mkwamo wa kuishi sawasawa maisha ya kiimani. Kwa sababu gani? Malemeo ya shughuli za dunia, mambo na mahitaji ya maisha ya mwili. Watu wamekuwa bize na mambo ya mwili kuliko kuwa bize na mambo ya Bwana.
Watu wamekuwa bize na kazi za dunia kuliko kuwa bize na Bwana aliye hai. Ndio maana nasikia kwamba utafuteni kwanza ufalme wake Mungu na haki yake, na hayo mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Sasa ni hasara sana kama mwana wa Mungu utakosa kuwa mwenye haki, ukaishi maisha yako kwa imani. Kwa sababu Mungu wetu anataka, hataki kwamba tusifanye kazi. Na mimi siko hapa kukufundisha kwamba usifanye kazi. Fanya kazi, lakini muda wa Bwana mpe kwa jina la Bwana. Sema amina kubwa. Fanya kazi, shughulika, lakini wakati wa Bwana mwachilie muda mwenye mamlaka. Yeye anajua kwamba leo umewahi asubuhi, umefika kwa wakati kazini kwako, ofisini kwako, kwenye biashara yako, kwa shambani kwako, kwenye ufugaji wako, kwenye masomo, kila maeneo Bwana anajua umefika kwa wakati, naye mwenyewe anajua. Mpaka wakati mwingine muda wa ibada hujapata kitu. Wewe usihangaike, mwachie Bwana aliye hai. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Isipokuwa wakati wa kazi, fanya kama hautafanya nini? Hautafanya tena. Halo? Sema amina kubwa. Sasa mtu mwingine ni siku ya kazi, unaenda saa 6 kazini, alafu saa 9 unatakiwa ibadani. Hapo nini kitakachotokea? Utashindwa hata kuwa ni mwenye haki, utashindwa hata kudai haki zako za msingi kama mwenye haki, kwamba Bwana, tazama, ninawahi wakati unaotakiwa. Kama kazi inakutaka saa 11, amka saa 11. Amina, amina. Kama kazi inakutaka saa 10, amka, usipende usingizi kwa jina la Bwana. Kama kazi nataka saa 1, amka, nenda saa 1 kazini. Kama inataka saa 2, nenda kwa muda unaokutaka, nenda timiza, halafu uone kama Bwana hatakutokea kwenye maisha yako. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa kabisa. Shida tumechanganya mafaili, huku linaenda huku, huku linaenda huku. Kwa hiyo hata wakati wa kumdai Bwana tunashindwa, tusemeje hoja zetu? Na Bwana anasema tupeleke hoja zenye nini? Zenye nguvu. Sasa nguvu inakosekana kwa sababu kuna mahali ambapo hujaenda sawa sawa na Bwana. Maisha yako, njia zako, muda Bwana pamoja na Bwana wa kazi zako, mipango yako, shughuli zako, namna unavyoziendesha endesha ziko tu zigizaka. Kwa sura hiyo utakosa ujasiri mbele za Bwana. Si kama naeleweka? Sijui kama naeleweka kabisa. Hebu kama naelewa, mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Kwa sababu nataka hapa tuelewane. Tunapozungumza kuishi kwa imani, ndio tutaishi kwa imani, lakini una sababu zipi? Utafute kwanza ufalme wa Mungu, utafute kwanza ufalme wa nani? Wa Mungu na haki yake, halafu na hayo mengine. Hayo mengine ni yepi? Ndio maisha yetu, ndio shughuli zetu. Sema amina. Kwa sababu akupaye uzima, akuwezeshaye, akutiaye nguvu, atakayekupa mamlaka, atakayeleta wateja, atakayeleta watu mbalimbali, atakayeleta pesa, atakayeleta chochote, ni huyo huyo ambaye amekupa kazi hiyo. Kwa hiyo mtangulize yeye, yeye afanye kwa niaba yako kwa jina la Bwana. Halo? Sasa imefika mahali ni kama tuna mashaka na Mungu wetu. Hapana, ondoa. Unayetaka kuishi maisha mazuri na Bwana, hebu mtangulize yeye, mtafute kwanza yeye. Wakati wa maombi omba, wakati wa ibada naenda ibadani, wakati wa kipindi chako kinachokuhusu nenda, utaona Bwana akikutokea, akikuonekania, akidhihirika ndani yako, akifanya kwa mamlaka, akifanya kwa uwezo. Kama kuna watu hapo wameanza kunielewa, hebu pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya! Luka Mtakatifu 8:48. Luka Mtakatifu 8:48. Twende haraka, twende haraka msomaji wangu.
Akawaambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani.
Ndio. Haleluya. Rudia tena.
Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 48, maneno matakatifu anasema, akawaambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani.
Ndio. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko tumeona yanasema akamwambia, akafanya nini? Kwa hiyo na Bwana anasema na wewe, anasema na nani? Anakuambia wewe, akamwambia binti, imani yako imefanya nini?
Unaishi kwa nini? Ni imani yako ulikoiwekeza. Sina shida wanangu, wengine hamufiki sasa na shida hata muunganiko hapa, kwa sababu kuna wengine hawaelewi tumetoka wapi tunaenda wapi. Tumeanza kujifunza nini maana ya imani, tunaendelea na somo hili. Sema amina. Sema amina kwa jina la Bwana. Aliyepo hapo katikati hana mashaka, anajua tumetoka wapi tunaenda. Sasa lazima ufahamu, nimeshakufundisha imani maana yake nini, imani ni nini na vipengele vyake vingine hapo katikati. Sasa shauri yako tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza nikwambie, huyu binti ambaye alikuwa na shida ya kutokwa damu miaka kumi na mingapi? 12. Maandiko yanasema kwa hakika namna jinsi alivyotabikiwa, alivyogharamiwa kwa waganga wengi, lakini kusimfai chochote, matibabu hayakutokea, uponyaji haukutokea. Akaona hapana, yuko Yesu aliye hai. Sema amina. Akawekeza imani yake kwamba uponyaji hautoki mahali pengine, anayeponya ni Yesu Mwokozi aliye hai. Sema amina, sema amina. Na hapa unielewe, sisemi ukiugua usiende hospitali, utakwenda hospitali, lakini imani yako iwekeze kwa nani? Sema amina kubwa, sema amina kubwa jamani, sema amina kubwa, sema amina kubwa. Japo Roho Mtakatifu pia ana viwango vyake. Mwingine anaweza akasema Bwana anasema na mimi sitaki kwenda hospitali, inawezekana nayo. Sema amina kubwa, sema amina kubwa. Nayo inawezekana nayo. Sasa ni wewe ambaye umekuwa giant kiasi gani, umewekeza imani kiasi gani kwa Bwana, unamwamini Bwana namna gani, unamwamini Bwana kiwango kipi, kwamba ni mtoshelevu au namna gani, kwamba anaweza ama namna gani. Nasema kama Bwana aishivyo leo, hakika ukimwamini Bwana, ukiachilia kwamba Bwana, nataka imani yangu sasa. Wenzetu walisema nataka nikaguse pindo la nini? La vazi la Yesu. Halo, halo, vazi la Yesu ni hakika vile ambavyo wewe umewekeza na vile ulivyomwamini Kristo, ulivyomtumaini ya kwamba nataka mguso wa Bwana, nataka mguso wa Bwana. Bwana achilie mamlaka. Unapotambua uwezo wa Bwana ni kuligusa pindo la vazi la Yesu. Unapotambua mamlaka na uponyaji wa Bwana ni kuligusa pindo la vazi la Yesu. Ukiwekeza chochote, akili yako na kila namna zote, fahamu zote kwamba ziko kwa Yesu, uzima na mamlaka unapatikana kwake, Bwana atakuonekania. Bwana atafanya nini? Atakuonekania na atafanya kwako, kwa sababu anataka kufanya kazi na watu wanaomwamini. Halo, alafu sio wanaomwamini tu, na tumaini lao limekuwa kwake. Sema amina kubwa, kwa sababu kuna watu ambao wana matumaini wamewekeza mahali pengine. Umewekeza wapi tumaini lako? Kama umewekeza kwa Bwana, yuko kukusaidia, yuko kukutetea, yuko kukuonekania. Leo anapoona umegusa mguso wa ajabu, kwamba Bwana anasogea mbele za uso wako, nasogea madhabahuni pako, naomba unitokee juu ya jambo lile, juu ya jambo lile. Huyu alikuwa na shida ya kutokwa damu miaka 12, tafsiri yake alikuwa mgonjwa. Katika ugonjwa aliyokuwa nao akaona nimguse Bwana namna hii, halafu kwa imani niliyo nayo nitapona. Sema amina. Na maandiko mengine tungesoma, andiko lingine linasema alikuwa ameazimia toka moyoni mwake kwamba nikienda kugusa pindo la vazi lake nitapona. Nitafanya nini? Imani haitaki iende kwamba kama vile unaenda kubahatisha. Imani inataka kwamba tayari nimeazimia na kwenda kwa Bwana, ninakwenda kuchukua uzima, na kwenda kuchukua kitu fulani, haijalishi kitawahi ama kitachelewa, lakini imani yako nimewekeza kwa Bwana. Ameshatenda, sio atatenda, ameshatenda. Sema amina kubwa, sema amina kubwa tena. Haleluya, wateule wa Bwana, haleluya, watakatifu wa Bwana. Mamlaka za Bwana ni kuu sana, uwezo wake ni mkuu sana, mamlaka zake ni kuu sana, hazijawahi kulinganishwa na wala hakuna wa kumlinganisha naye. Ndio maana watu waliowekeza imani kwa viongozi, viongozi wakawaacha; waliowekeza kwa serikali, serikali ikawaacha; waliowekeza kwa watu, watu wakawaacha, lakini aliyewekeza Hatakuacha. Nasema hatakuacha. Haleluya! Sema amina kubwa tena, sema amina kubwa tena. Wateule Bwana, sema amina, sema amina tena kwa jina la Bwana. Hebu sema moto. Halo, halo. Umewekeza imani yako kwa nani kanisa? Umewekeza imani yako kwa nani mwanangu? La sivyo ungefahamu kwamba kumbe imani yako inatakiwa iwekezwe kwa Bwana. Utauona ushindi, utauona nini? Ushindi na mamlaka ya Bwana. Mathayo 17:20. Twende hapo haraka. Mathayo 17:20.
Biblia inasema
Ndio.
Ndiposa, narudia, ndiposa kwa matunda 17.
17:20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Sema amina kubwa, sema amina kubwa kwa jina la Bwana. Sikiliza, yupo mtu mmoja ambaye alikuwa na binti yake, alikuwa na shida ya kifafa. Ana shida ya nini? Ya kifafa. Maandiko yanasema akawaendea wanafunzi wake wasiweze, wasifanye nini? Wasiweze kumponya yule binti yake. Ghafla kabidi akimbie kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu, Yesu sasa akamkemea yule pepo na kile pepo la kifafa likamwacha akawa huru. Maandiko yanasema wale ndugu wakakimbia wakamwambia Yesu, mbona tuliwaambia wanafunzi wako wasiweze? Ndipo anawaambia hakika ni wenye imani nini haba. Kwa Mungu wetu anataka tunapokuwa tunamwamini, usimratishe, usiwe na wasiwasi, usiwe na mashaka, usiwe na nini, maadamu tu uwe unathibitisha kwamba kile Bwana amesema na mimi ndicho. Haleluya! Kuliko ukiwa tu ni kama unahisi hisi, unakisia kisia, hilo ni changamoto. Hiyo ni nini? Ni changamoto. Lakini ukimwamini Bwana kwamba Bwana imekuwa na itakuwa, hakuna wa kuzuia. Halo, hakuna wa kufanya nini? Hakuna wa kuzuia. Halo, sema amina kubwa tena. Maandiko yanasema Bwana Yesu akawaambia, sikiliza niwaambie. Yaani imani, nafikiri wanafunzi walitegemea kwamba labda ni imani ndani yao liwe ni kubwa sana, yaani ni kubwa sana, lakini Yesu anawaambia sikiliza, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, punje ya nini? Ya haradali, ambayo inasemekana kitaalamu ni ndogo kuliko hata ya nini? Ya mchicha. Sema amina. Ghafla maandiko yanasema akawaambia, sikiliza, ukiwa na kiwango cha imani hicho waweza kuambia hey, oh, haleluya, haleluya, haleluya. Ewe mlima ulipo, maana yake mambo mazito, mambo makubwa unayofikiri hayawezekani, unayofikiri kama inakutesa hayatawezekana. Nasema yanawezekana, nasema yanawezekana, nasema yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana. Unachofikiri hakiwezekani, kinawezekana, kinawezekana. Haleluya! Sema amina kubwa tena, sema inawezekana, sema inawezekana, inawezekana. Mambo yaliyokuwa magumu hayataniweza, hayataniweza. Inawezekana kwa Bwana, inawezekana, inawezekana. Ni jambo gani lilo gumu kwako? Ni shida gani mwanangu, ambayo unaona kabisa akili zimefika mwisho, kila uwezo umefika mwisho, chochote kimefika mwisho? Wale ndugu wakaona hapana, kifafa kitamuua binti yetu, mbona hatuwezi? Lakini kumbe imani yao walipogundua wakaiwekeza kwa Yesu. Sema amina. Na ndani yao wakiamini, tukienda kwa Yesu mtoto atapona, na kweli kifafa kikamwacha. Sema amina, sema amina. Lakini tungeliendelea 21, Yesu anawapa msisitizo, anawapa nini? Anasema namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kusali. Sema amina kubwa.
Na kitu ambacho kanisa sasa wengi wanakimbia maombi. Sasa kama unakimbia maombi, unategemea hiyo imani, uwezo na mamlaka vitatoka wapi? Mlango gani bwana? Sema amina. Na wengi imani tunaamini ni kwenye mambo mengine tu, lakini nataka nikwambie, hata unapotoa sadaka zako, tulijifunza tukamwangalia Habili. Maandiko yanasema Habili alitoa sadaka kwa imani, ndio maana akahesabiwa kuwa mwenye haki, na hata sasa bado angalia ananena. Sema amina kubwa. Kwa nini? Kwa sababu kumbe hata utoaji wako unatakiwa utoe kwa nini? Kwa imani. Sema amina. Halafu Mungu wako manake sio kwamba unajua lile andiko pale katika ile Malaki nasema mnijaribu kwa njia hiyo muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni. Hii ilikuwa ni kwa sababu ya wale wenye kutokufanya nini? Kutokuamini. Sema amina. Hawajawekeza imani kwa Bwana. Ndio Bwana anawaambia sasa nijaribuni. Wewe uliyemwamini Bwana, sadaka zako unazotoa utoe kwa imani kwa jina la Bwana na kuamini kwamba Bwana, nimekutolea hii, ninaamini juu ya jambo moja mbili tatu. Ndio maana kama unatoa kwa imani, sadaka unatakiwa kuanza kuinenea toka nyumbani mwako. Haleluya! Bwana, naenda kutoa sadaka hii kwa imani, nimewekeza kwako, naomba unitokee juu ya jambo fulani, juu ya jambo fulani. Kwa hiyo hata mtumishi wa Mungu hapa ninapokuja kuomba baba yako, baraka kwa Bwana zikushukie. Bwana anaposhusha anatembea kwenye maagano uliyoweka imani kwake. Sema amina kubwa, sema amina kubwa tena. Sijui kama mnanielewa kanisa. Hebu kama mnanielewa, mpigie Bwana makofi. Sema amina kubwa. Kwa hiyo mamlaka za Bwana lazima zitembee hivyo na lazima usike hivyo na uonekane namna hiyo, kama ni kanisa ambalo halina mashaka. Halina nini? Halina mashaka. Yule ndugu akaona hapana. Sikiliza nikwambie, tafsiri yake ni hii. Maana yake mfano wa wanafunzi ni sawa na tulivyotoka kule mwanzo, yule mwanamke ambaye alianza kwenye mikono ya matabibu wengi. Sema amina. Yumkini umehangaika pale na pale, umehangaika huku na kule, lakini inapofika breki ya mwisho ni Yesu Mwokozi peke yake. Breki ya mwisho ni nani? Yesu peke yake. Na wewe ndani yako, ili uwe na imani na uishi kwa imani, Yesu ajae ndani yako. Sema Yesu ajae ndani yangu, Yesu afurike ndani yangu, nitembee na Yesu, niishi na Yesu, nilale na Yesu. Haleluya! Sikiliza, unajua wengi wanafikiri kwamba leo walipata fursa tu ya kutembea na Yesu ni wale wanafunzi 12. Sema amina, sema amina. Sikiliza nikwambie, hata wewe leo unatembea na nani? Kwa sababu unaye ndani yako. Sema amina. Unaye wakati wowote, pahala po, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni asubuhi, kila hatua unalala naye, unaamka naye, unakwenda naye kwenye shughuli yako, unakwenda naye kwenye masomo yako, unakwenda naye popote, unaye hata hapa, yupo naye kwa jina la Bwana. Ni wewe tu kuwekeza kwake. Halo, ni wewe kufanya nini? Kuwekeza kwake, kwamba Bwana ni moja mbili tatu, Bwana ni vile na vile, Bwana ni hiki na hiki, Bwana ni kale na kale, Bwana ni kile na kile. Alafu wakati mwingine ukitaka kuliona tatizo, kaone ni kadogo kwa jina la Bwana. Kaone ni kanini? Kwamba haka ninamwendea mwenye uwezo kuliko katatizo haka. Halo, sema amina, sema amina tena, sema amina tena. Zingatia mambo yafuatayo. Mwambie Yesu, niongeze imani. Mwambie Yesu nifanye nini? Unayeandika unaweza kaandika hiyo hiyo. Twende Luka 17 mstari wa 5. Hatutasoma, hatutafanya nini? Hatutasoma, ila nitakwambia tu nini kilichokuwepo pale. Wale mitume wakamwendea Yesu wakasema, tuongezee nini? Imani. Haleluya, haleluya tena, haleluya tena kwa jina la Bwana. Sikiliza, yako mambo ambayo Yesu alipowashangaa, Yesu alipowaona watu hawa, kuna moja mbili tatu, mambo haya hawayawezi, mambo iko hivi na hivi. Na wakati mwingine anazungumza na kuwakemea kwa ajili ya upungufu wa imani yenu. Kama tulivyoangalia, maandiko yanasema wale wanafunzi wakajiona kwamba kumbe tuna upungufu wa imani, kumbe tumepungukiwa, kumbe kuna mambo haya na haya. Na Imani kama mitume, na wewe ni mmoja wapo kwa jina la Bwana. Unafahamu kuna mambo yalikulemea, kuna mambo ulifika mahali mpaka ukasema mimi nimechoka, bora nifanye hivi, ukaamua kimwili, ukataka kufanya kimwili. Sikiliza, wewe ni mtu wa rohoni kwa jina la Bwana, na mtu wa rohoni maana yake imani inatakiwa ikamate kuanzia rohoni, na ikifaulu rohoni mpaka mwili unakamata. Sema amina kubwa. Nilikufundisha siku moja hapa, ili ufanikiwe mwilini lazima ufanikiwe rohoni. Sema amen. Roho ikishiba, ikijaa nguvu, ikijaa uwezo, mwili utafanya nini? Hauna mamlaka, hauna uwezo, hauna nguvu yoyote. Mwili unatii amri ya nini? Kilichoshiba ndani. Sema amina. Ndani kukishiba, mwili wenyewe unatekeleza, ni kwamba haya, nenda huku, nenda, nenda huku, nenda huku. Kwa kifupi, imani ni kama akili yako ya kiroho. Sema amina. Ambayo hiyo ina control kama akili ya kawaida, ambayo ikiona sasa, haya, umeona ile kitu, mkono nenda kachukua, inaamrisha mkono, haimeona hivi, haya, kimbia miguu, miguu, miguu inakimbia. Ni akili ndio injini, ndio nini? Sasa nakwenda mbinguni, injini yako ni imani. Sema imani. Wewe imani yako ikiwepo ndani, hakika hauna mashaka, hauna wasiwasi. Halo, haleluya, haleluya kanisa. Wakamwambia Yesu, tuongeze imani, na Yesu akaongezea nini? Imani. Na wewe umekuja hapa ili Bwana akuongezee nini? Imani. Sema amina. Bwana akufanye nini? Akuongezee nini? Imani. Kwa sababu kuna mambo wakati mwingine yanatulemea, yanatua kama mzigo, tunaona kama tunakwenda wapi. Hiyo yote ni upungufu wa imani ndani yako mwanangu. Leo mwambie Bwana, niongeze imani. Hawakuona aibu mitume. Wewe usione aibu mbele za Bwana, usione aibu. Bwana akuongeze imani. Halo, halo. Ndio maana hata chombo chochote unakuta kinatumika, lakini wakati mwingine kinasema hey, hapa nahitaji mafuta, hapa nahitaji grease, hapa nahitaji nut, hapa nahitaji hiki, hapa nahitaji kile. Nini kinahitaji kuongezewa ustadi, uimara. Sema amina. Ili kwamba kinapoanza safari kiwe imara. Na wewe sasa ungali katika safari hii, unahitaji utembee, uishi kwa imani. Sema amina. Uwe na mafuta ya kiroho, uwe na uwezo na nguvu za Bwana zijae ndani yako kwa jina la Bwana. Uwe ni jitu la imani. Sema amina. Uwe ni jitu la nini? La imani. Leo majitu ya imani ni akina Ibrahim, akina Petro, akina Paulo. Na wewe leo uwe ni Petro wa leo kwa jina la Bwana, uwe ni Paulo wa leo kwa jina la Bwana, uwe ni Ibrahimu wa leo, uwe ni Habili wa leo kwa jina la Bwana. Sema amina kubwa. Hamna kutembea kwa wasiwasi. Usiogope mwanangu, yapi yanayokutisha mbele yako? Bwana akikuongezea imani, hakuna nguvu. Maana yake niongezee nguvu, niongezee uwezo, niongezee mamlaka. Bwana anajaza. Bwana anafanya nini? Anajaza. Lakini ukitaka kupokea ni wewe, usipotaka ni wewe. Wale ndugu walipotambua kwamba tuna imani haba, tumepungukiwa imani, wakasema Yesu, tuongezee nini? Na wewe umekuja nyumbani mwa Mungu, hapa ni kiwanda, ni karakana, kwamba ukarabatiwe, uongezewe nguvu kwa jina la Bwana. Halo, sikiliza jambo lingine la mwisho, mwambie Bwana akupe imani ya kupona. Bwana akupe imani ya kufanya nini? Ya kupona. Ile Mathayo Mtakatifu 9:6, Mathayo Mtakatifu 9:6. Sikiliza, yalikuwepo mambo kadha wa kadha pale, lakini Yesu akamwambia yule ndugu, jitwike godoro lako uende. Mara akawa mzima. Sema amina. Sikiliza, alipoachilia uponyaji, manung'uniko yakatokea juu ya waandishi, wakaanza kusemezana na kufanya mambo mengine kadha wa kadha. Akaambia ni lipi lililo bora, kwa sababu yeye alimwambia umesamehewa dhambi zako. Sema amina. Na kwa sababu wao walitembea kwenye agano la sheria, maanake walikuwa wanatembea bado wako kwenye sheria, hawajui sheria imebadilika. Kwa kuwa Yesu ni agano jipya, imetoka sheria ya mwili wao walizoea hiyo, imekuja sheria ya roho ya ndani. Sema amina. Na Yesu anataka ndani kutakasike, ndani kusafishwe, kuoshwe, kuwe imara. Ah, haleluya, haleluya! Na ukiimarika ndani unakuwa salama. Ndipo sasa wakati wanaendelea kupambana na hayo, yule ndugu ameambiwa umesamehewa dhambi. Ha, sasa mbona mambo yakoje? Wanafikiri kwamba haiwezekani, kumbe maana yake ili uponyaji utokee sawasawa, Lazima upone kwanza kiroho. Sema amina. Ndipo sasa iwe ni uwete, iwe ni ulemavu, mambo mengine yote, iwe ni macho, ni upofu, iwe ni nini, ni uziwi. Hayo ni mambo madogo, lakini kwanza upokee uponyaji ndani. Sema amina. Ndipo sasa kuashiria mamlaka yake, akiwa amemwongoza sala ya toba na yule bwana amesamehewa dhambi, alafu la pili anaachilia sasa imani ya kupona. Sema imani ya kupona, ya uponyaji. Anamwambia sasa, hebu jitwike godoro lako uende. Wakashangaa, mtu aliyeshinda kitandani miaka na miaka, hakuna mtu wa kumwamsha, lakini imani ya uponyaji imeshuka. Hiyo itembee juu yako kwa jina la Bwana. Mambo ambayo yalikuwa yamekufa yafufuke sasa, yaliyokuwa hayaendi yaende sasa, yaliyokuwa hayasimama yamelala yaamshwe sasa. Pokea imani ya kupona, pokea imani ya kupona. Nasema pokea, pokea kwa jina la Bwana, pokea kanisa, pokea, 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 pokea. Simama juu ya miguu yako, simama juu ya miguu yako. Kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Ziko shuhuda nyingi, yako mambo mengi ambayo wako wengi ambao walipungukiwa imani, walikuwa na shida na mateso. Mwaka mmoja na hudumu sehemu fulani, yuko alikuwa na mtu na ukimwi, ana shida hiyo, ghafla akawa amekuja anahitaji maombezi, kamaliza uponyaji wa Bwana umetembea, lakini alipokuwa anatoka mtu mmoja akamvuta tena, alikuwa ni nesi wa hospitali, alafu ni shemasi wa kanisa hili, anasema sasa inabidi uende ukatumie lita 5 za madawa yale ya tiba mbadala. Sikiliza, huo wote ni upungufu wa imani kwa jina la Bwana. Ni upungufu wa nini? Wa imani. Kataa kwa jina la Bwana, kataa kwa jina la Bwana. Na hawa ni watu ambao wako ndani. Sasa kataa kuyumbishwa kwa jina la Bwana. Mtu anayeishi kwa imani hatoyumbishwa na upepo wowote, hatotikiswa na kelele za watu, atasimama akimtumaini Bwana peke yake. Yuko ndugu mmoja naye alikuwa na mke wake, wakazaa mtoto na kalimilini kale karefu. Sasa wamehangaika, tufanyeje? Mwanamke akamwambia yuko daktari kule. Kumbe daktari mwenyewe ni mganga wa kienyeji. Wametoka kanisani kama hivi, wanaenda wanafika pale, ghafla yule ndugu anasema ni hospitali hapa? Hapana, hapa mbona mazingira haya sio hospitali, ni nini hii? Yule bwana akasema siwezi kumwaibisha Yesu wangu. Mama, kama mtoto atakufa na afe, lakini imani yangu ni kwamba atatibiwa kwenye mikono salama, lakini Bwana anaweza kuponya. Akamchukua mtoto akaondoka naye, akaondoka. Alipoondoka ghafla, sasa nilikuwa nafuatilia jambo fulani, kaambia niko sehemu fulani, nikakuta mwanamke yuko ng'ambo kule kwenye barabara na mwanamke yuko ng'ambo kwenye barabara. Shida nini? Mbona mmetengana namna hiyo? Si mwanamke mimi amenipeleka sehemu fulani iko hivyo. Nikamwambia bwana, msigombane, maadamu Yesu ameshinda, amani ikatawale. Sema amina, sema amina kwa jina la Bwana. Bila yule mwanaume kuwa na msimamo angetumbukia. Uwe na msimamo kanisa, kwa jina la Bwana, uwe na msimamo. Wako washauri wabaya, wako wanaotushauri yasiyo, wanataka kutupotezea imani. Wewe ishi kwa imani kwa jina la Bwana. Nasema ishi kwa imani kwa jina la Bwana. Tembea kwa imani, fanya kazi kwa imani, toa kwa imani, hudumu kwa imani, ibaabudu kwa imani, tembea kila kitu wewe kwa imani kwa jina la Bwana. Maisha yako ishi kwa imani. Weka mikono yako kwenye kifua chako.